Mimi kuna wengine wanapiga wengine tu, oh, hao ni broker, hizi nini. Juzi mmoja yao ameniita, wale wanapiga kelele huko Kisumu. Juzi nataka kusema hii maneno nikiwa hapa nyumbani Nyarongi. Juzi amenialika huko Kisumu, ilikuwa siku ya Monday I think jioni. Ananiambia, ndugu yangu, kuna mpango mzuri nataka nikujulishe ya chama chetu. Ehe. Ananiambia hakuna haja ya kusupport President Ruto, wachana naye. Tutoke kwa hii mambo ya broad based. Ehe. Mimi kazi yangu ilibaki tu, ehe. Tufanye namna gani? Anasema tuko na mpango mzuri. Ehe. Ananiambia ati former President Uhuru Kenyatta anataka kusaidia sisi kwa chama chetu cha ODM. Ehe. Mimi nimebaki tu kusema ati he is ready to invest over a billion shillings in our party. Ati ili atusaidie chama yetu ikuwe imara. Then tutashinda uchaguzi ujao tukienda kwa United Opposition. Ehe. Anasema wengine wenu kama wewe, mimi najua ile kitu hutaki ni huyu anaitwa nani, wa Munyoro, huyu Rigathi. Hakuna haja wewe fanya hivi, wachana na Rigathi, tupite njia ya Uhuru tuingie kwa United Opposition. Nimeambia hey, oh, wewe ulikuwa unasema sisi tunataka kuuzia chama Ruto, wewe pia unataka kuuzia Uhuru Kenyatta. Sasa ni brokers mbili ndio wako na mkutano hapa. Eh? Hiyo ndio umeniita hapa. Hawa watu wanataka kuhangaisha watu yetu. Akaniambia nitakupatia barabara safi ambayo tutatoka kwa broad base. Ehe. Tutatoka namna gani? Tutatoka tuseme ya kwamba President Ruto ameshindwa kutimiza zile 10 point agenda waliandikiana na baba. Ehe. Mimi nimebaki tu kusema ehe. Anasema tutatumia hiyo kama reason tujiondoe kwa hii mambo ya broad base. Na huyo na tulikutana hoteli inaitwa Royal Swiss huko Kisumu. Nikamwambia ndugu yangu, saa hii ni saa 8 usiku. Enda lala, kesho tuamuke. Tuone vile dunia itaenda. Kwa sababu Wasomali wanasema ile balaa ya usiku unangoja mchana. Hiyo umeniletea balaa, wacha tungoje ifike mchana. Hawa ndio wanapiga kelele ndani ya chama. These are the people who are making noise in ODM because they have a plan to destroy the broad-based government so that we go to that route of Wamunyoro. Nyinyi mnataka kwenda kwa Wamunyoro? Watu wa Suna hizi nione wangapi wanataka kwenda kwa Wamunyoro? Propaganda wanaeneza. Pena propaganda. Wanasema ati mass exodus from ODM. Who's leaving ODM? We have just finished by elections less than a month. ODM ilishinda Kasipul, ODM ilishinda Ugunja, ODM ilishinda Magarini. Hiyo exodus ni ya nani? Wapi hiyo exodus? Kama mtu anataka kutafuta kiti yake na anajua hawezi kupata kwa ODM, aende atafute kwa chama kingine, hiyo ni exodus. Kama if you are so unpopular that you cannot win your seat on ODM ticket, unataka kubahatisha kwa njia nyingine, is that an exodus? How did we win 3 seats if we are not popular in the by-election? Mimi naomba kama watu wanataka matusi, sisi ndio bingwa ya matusi East Africa. Kama unataka amani, sisi ndio watu ya amani. Kama mbaya, kama noma, we are prepared for you. We are not going to allow you to take our people to a path that is not going to benefit them. Baba ndio alituacha kwa hii broad base, sio sisi tumeingia peke yetu. Si mliona walisign na President Ruto KICC? Si mliona mchana? Si ilikuwa mchana? Wewe, you can call us any name you want. Call us brokers, call us thieves, call us anything. We are not leaving the broad-based government. It is you who is going to leave ODM. Wewe ndio utatoka ODM. Sisi hatutoki ODM na hatutoki broad-based. Utafanya nini? Kama umekasirika, go and hug a transformer. Bana, tumechoka bana kusomewa kila siku kama watoto. Sisi tumechaguliwa, wengine wametoka kwa vyama vingine kama ANC, they are in the ODM 3 years only, ama miaka 2.5. Sisi tumelelewa ndani ya ODM. I have not seen any other party in my life other than Raila Odinga and ODM. Wewe umenipata hapo na unataka kunisomea ati mimi ni broker. Ulevi hiyo upeleke pale pengine, usiniletee mimi. Hiyo ni ulevi hiyo. Na hatuwezi endeshwa chama na ulevi.
Tumeelewana hiyo? Hiyo ni maneno nimetuma Nairobi kutoka Suna East. Na kama uko na case tukutane kotini bana. Si hatuwezi kutishwa. Sisi tuko kwa broad based, kwa hiari yetu, kwa maktaba ambayo tumeandikishana na William Ruto president, hatutoki. Kama wewe uko na shida, enda tengeneza chama chako na uende utengeneze broad based yako ingine pale pengine. Lakini hiyo ndio unatupeleka ya Uhuru Kenyatta, sijui ya United Opposition ati 1 billion, hiyo enda ukule peke yako, sisi hatutaki. Tumeelewana? Unatupeleka Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alishindwa kufanya baba president akiwa na kila kitu. Alikuwa na military, alikuwa na polisi, alikuwa na army na prison, hata kanjo alikuwa naye, alishindwa. Sasa unataka kuniambia ati twende kwa huyu ati atupeleke kwa United Opposition? Nani anataka kwenda opposition? Nani anataka kwenda opposition hapa? Na mimi kuanzia leo mwaka hii ingine itakuwa ndi gindi. Tutakutana mundu kwa mundu 2026. Tutajua ya kwamba hakuna mtu ambaye anaweza tisha mwingine, iwe ndani ya ODM, iwe nje ya ODM, iwe ndani ya broad base, iwe nje ya broad base. Tutakutana mundu kwa mundu. Na tunaongea kwa niaba ya wale watu wametuchagua. Tuko hapa Nyarongi. Nyarongi sio Suna East. Watu wa Nyarongi mnakubaliana na mimi vile mimi nasema? Wangapi wanasema tunakubaliana? Nione kwa mkono. Hey. Vitisho baridi. Sisi sio watu wa kutishwa. Vitisho baridi hiyo na makende ndogo peleka palingine. Hizo makende ndogo ndogo peleka pali pengine bana. Siletee sisi bana. Kwa hiyo machache nimewachia hapo. Kwa hiyo machache nimewachia hapo, nasema watu wa Nyarongi tumeelewana leo. Tumekubaliana ya kwamba tulete maendeleo kwa fujo na nyinyi.